Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daima wanasema Ijumaa ni siku spesheli ndani ya masiku ya wiki, ambapo ndani yake kuna jisaa spesheli ambapo Allah anakubali dua zetu katika siku hii. Ndipo nasi Al Haajar TV tumekuletea hutuba spesheli iliyokonga na nyoyo zetu kwa kile kilichotolewa na Sheikh Ali Abubakar katika kukudavulia na kukuelimisha kuhusiana na upi moyo ulioathirika. Nikiamini nawe hapo nyumbani ambaye ulikuwa ukitufuatilia kupitia Al Haajar TV umepata kujua ni moyo upi ulioathirika. Tuungane na baadhi ya waumini kutoka katika msikiti huu wa Yusuf maeneo haya ya Migadini ili tupate kujua mawili matatu kuhusiana na hutuba hii ya moyo ulioathirika kwao ni upi.
Wallahi, kusema la kweli, katika mujtamaa wetu watu wamepotea, na haswa haswa hii media, social media imeharibu sana. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani tufungue na sisi tuzinduke. Inshallah tuachane na mambo ya social media, tupunguze na kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikumbusha leo, yote yameniingia kifuani. Wallahi inshallah kwa uwezo wa Mungu nitafanya kazi. Na kweli kama uko nyuma mmefanya machafu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze wote. Mimi pamoja wewe na wenzangu wote tulikuwa ndani inshallah.
Pengine nasaha yako tu kwa wale walio na mioyo ambayo pengine imekata tamaa kutokamana na hotuba ya leo, una lipi la kuambia?
Wallahi Mwenyezi Mungu tuwatakie kheri, hawa yote Mwenyezi Mungu ayaondoe, kwa sababu kweli dunia sasa hivi imekuwa ni ngumu kweli, watu watembea uchi kweli kabisa, tofauti na zamani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu inshallah.
Furahia Sheikh aliyekupatia hotuba hiyo. Vijana wenzangu, napenda kuhusia kama Mtume sasa alivyosema, kama bado hujapata uwezo kuoa, ametupatia saumu tufunge, itatusaidia shahawati yetu iweze kupungua. Kama kijana wenzangu, napenda kuambia tu wenzangu waweze tu kushikana na hilo jambo.
Na umetupa mafunzo ya hali ya juu sana ili tuweze kujitahidi kutenda yaliyo mema ili kujiepusha na huu moyo ulioathirika, kwani kwa hakika moyo ukiathirika, tumejua wazi ya kwamba maneno mengi yatakuwa yameharibika, kiwiliwili chote kitakuwa kimeharibika, na kiharibika kiwiliwili ni mojawapo katika mambo ambayo yatatupelekea katika kuingia katika moto wa Jahannam, ambapo kwa hakika jambo hili tunafaa sisi tujitahidi sana katika kutekeleza mioyo yetu ama katika kutenda yale ambayo tumeamrishwa, ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe kututekelezea huu moyo wetu. Maana yote tunaambiwa haiwezi kufanyika mpaka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kupenda. Kwa hivyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mioyo yetu itekelezeke inshallah.
Nasaha mzuri imetolewa, si mbaya, maana kuna watu wana maradhi ya moyo. Sasa ile maradhi ya moyo ametufahamisha, ametukumbusha watu waekelee kwa Mungu, sio kukaa barabarani ukaangalia kila pahali, makosa hiyo.
Asante sana. Anakwambia ametufahamisha na ametukumbusha kuwa mioyo yetu inahitaji kufanyiwa service, kama vile magari yanapoharibika hupelekwa gereji, na unapohisi kibaridi cha homa basi moja kwa moja unaelekea katika hospitali kwa ajili ya kutafuta matibabu. Lakini baada ya hotuba ya leo kutoka katika msikiti huu wa Yusuf maeneo ya Migadini, naamini nawe mtazamaji umeondoka hapa na kubwa zaidi la kurekebisha na kufanya upya moyo wako, hususan tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi Al Haajar TV tunaendelea kukwambia endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili uzidi kuelimika. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Azlan Omari, pamoja na hutuba ya Ijumaa ikiandaliwa na kuletwa kwako mubashara na ndugu yangu Taufik Athmane. Fi amanillahi kutoka hapa katika msikiti wa Yusuf maeneo la Migadini.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.